Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kiongozi wa umma mbora wa mitume si mwingine Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi watazamaji wetu, si mwingine ni Ostadhi Dr. Juma Tito kutoka AHBABUL QUR AN HERBAL CLINIC, kituo bora kabisa cha dua, tiba pamoja na ushauri. Kituo hiki kinapatikana Bububu kwa Shombe, si pahala pengine isipokuwa ni Zanzibar, Tanzania. Ni Bububu kwa Shombe, Unguja, Zanzibar, Tanzania ndipo tunapopatikana. Siku ya leo kwa ufupi nataka nikupe faida kubwa kabisa inayotokana na mti wa mguruka. Mti wa mguruka ni mti wenye maajabu makubwa sana kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mti wa mguruka umeweza kufanya mambo makubwa katika kuondosha maradhi, kuondosha mitihani mbalimbali katika maradhi ambayo yanayotokana na mashaitani, katika maradhi ambayo yanayotokana na uchawi, katika maradhi ambayo yanayotokana na vijicho ama nuksi. Hakika hii ni dawa inayotokana na mti wa mguruka. Dawa hii inaondosha matatizo hasa katika matatizo ya matumbo, yani uvimbe katika tumbo, uvimbe unaotokana na aidha mashaitani au uvimbe unaotokana na matatizo ya kichawi. Lakini pia inaondosha matatizo ya maumivu, yani chango kwa kina mama, lakini pia kwa wale ambao wana matatizo ya prostate au tezi dume. We ndugu yangu ambao unapata tabu, unateseka na tatizo la tezi dume, nikwambie mguruka ni sehemu yako sahihi kabisa ya kwenda kuondosha tatizo lako bila wasiwasi, kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia hii dawa inakwenda kuondosha wale wenye matatizo ya mmeng'enyo wa chakula. Maana yake inafikia wakati mtu tumbo lake linajaa gesi, anapoteza hamu ya kula, akienda chooni basi choo anachokipata ni choo cha mfano choo cha mbuzi. Maana yake ana matatizo huyu. Inawezekana ni tatizo la bawasiri ambalo linamsumbua. Hii dawa ya mguruka, mti wa mguruka utakwenda kuondosha tatizo hilo. Lakini pia inafungua mirija ya uzazi. Dada zangu, mama zangu ambao mna matatizo ya mirija ya uzazi kuwa imeziba ikawa ni sehemu inayopelekea kuto kupata uzazi, nikwambie mti wa mguruka ambao unaweza kutengeneza na kukutengenezea mambo yako vizuri kwa huruma yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila kusahau wenye matatizo ya vidonda vya tumbo, mti wa mguruka inakwenda kufanya kazi yake kubwa. Lakini kubwa zaidi, bora zaidi kwa wale ambao wamekuwa na matatizo ya mfumo jogoo. Ninaposema mfumo jogoo, kuna watu wa kila kile chakula chetu cha usiku, basi safari yake ni mara moja tu kama jogoo, habari zimekwisha. Nikwambie, ukipata mti wa mguruka utakwenda kuwa mambo mazuri kabisa, safari itaenda vizuri. Kuna watu wakiweza kusafiri hawafiki safari yao. Nazungumza kwa lugha nadhani wakubwa mmenielewa. Maana yake wewe unakuwa una hali ni mbaya, inawezekana kutokana na mavyakula tunayokula au ikawa maradhi ya kishetani au ni maradhi ya hasadi. Nikwambie mguruka utakwenda kufanya kazi kubwa kabisa, si wengine isipokuwa ni AHBABUL QUR AN HERBAL CLINIC. Tunapatikana Unguja, Zanzibar. Tupate kwa namba zetu hapo chini ya screen yako, kwa namba zetu za simu ili uweze kupata huduma yetu inshallah. Ni mti wa mguruka. Lakini pia tunafanya dua. Wewe uko nchi mbalimbali, basi tunakufanyia dua hata kama uko nje ya nchi. Tunakufanyia dua na Mwenyezi Mungu atakuondoshea matatizo ya kishetani, matatizo ya kichawi kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.